Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa mimi nataka nikutoe huko. Umesema unafanana na Kajala, kuna kanamna fulani hivi Kajala unafanana naye.
Yaani mimi na Kajala copyright, ukitoa hizi dread mimi nikinyoaga natiaga na ile bleach. Kwanza mimi nina shape. Jamani watu ndo kabisa, wao walikuwa wanajuaga mimi Kajala pacha yangu.
We.
Naambia mimi jamani, yani jamani sio mfano Kajala. Na ndio hicho kilichomfanya Dr. Kumbuka mimi mpaka kutaka kunioa.
Jamani, lakini akashindwa.
Maana alikuwa ananiambia unafanana Kajala, jamani no Kajala copyright. Yaani mimi na Kajala uulizi. Wewe mwenyewe si unaniona.
Akashindwa na kuona, akashindwa kukuoa.
Akashindwa mimi hajanioa, kaisha tu kunizalisha.
Wewe naye wa ovyo.
Ai.
Achana naye. Tupe stress. Sasa tumzungumzie Kajala kidogo bwana. Wewe unaona Kajala sasa hivi karudiana na Harmonize, penzi limerudi kama ilivyokuwa.
Kwanza si nisemeje. Kwanza mimi ile kapu naipenda.
Hilo la kwanza.
Alafu Kajala na Harmonize wanapendezana.
Hilo la pili.
Hilo la pili. Alafu la tatu, ujue kuna yale mapenzi mioyo inasema. Wewe hujawahi kutana mpenzi yule ambaye mnaweza mkagombana lakini mioyo yenu bado yaani hata mkikuta inaongea nyinyi mnatamani kusalimiana.
Inaongea. Hata mkikutana mnatamani kusalimiana.
Yaani hata mioyo yenu inaongea. Kwa hiyo wale waliachana tu kimaumbile lakini sio kimioyo. Kila mtu moyo wa mwenzio ulikuwa unampenda. Ndio maana wale wamerudiana na wale hawaachani abadani, wale wanakufa wote wanazikwa wote.
Usiniambie. Usiniambie.
Wale hawaachani tena.
Kwa maana pale hamna anayekuja kumwacha mwenzie.
Hakuna, yani hakuna pale anamwacha. Yule konde kwa yule Kajala hapindui. Na yule Kajala kwa yule konde hapindui. Yule mtoto wa Mtwara, yule Makonde hata sijui ana vitu gani.
Subiri kwanza. Watu wanasema amefuata nyota.
Sio nyota peke yake na mapenzi. Kwa sababu kama unafuata nyota hakuna mapenzi ya nyota unaipeleka hapo. Utabeba kichwani utembee nayo. Wale mapenzi wanayo, wanajuana. Yaani kuna vitu fulani kwenye mapenzi hivyo ambao mnaweza mkawa navyo nyinyi private. Yaani inaweza mimi nikahangaika nikapata bwana mwingine lakini nikamwanza yule yule. Kwa hiyo wale wana vitu vyao. Kuna vimichezo fulani vya mapenzi. Mtu mwingine hawezi wewe. Unaniambia nini?
Kumbe ndio maana nani Kajala ikabidi aamue tu kurudi kwa Harmonize.
Kaamua kwa wale walikuwa wanapendana bado. Kajala anampenda Harmonize na Harmonize anampenda Kajala. Na mimi nawapenda. Yule pacha yangu Kajala pale kafika kaoza.
Wakina Juma Lokole walikuwa wanasema oh, Kajala na mwanaume wake yuko huko anamhudumia sijui na nini.
Yule Juma Lokole mnafiki. Kwanza Juma Lokole mbea. Mnafiki afu muongo. Haya kama na mwanamume wake yuko huko anahudumia yuko wapi? Huyo mwanamume wake sisi tumemuona.
Mbona pete hajamvalisha?
Mbona hajamvisha watu hujaona maajabu? Kwanza Kajala alivyokuwa na Harmonize ulikuwa muoni vile vishindo kila siku mitandaoni. Huyo mwanamume wake alivyokuwa nayo mishindo tulikuwa tunaiona mtandaoni. Hatujaona chochote mimi, sijaona hata mahusiano. Haya sasa ngoja uone hivi vishindo. Hata Harmonize alivyokuwa na poshi hakuja kuwa na vishindo bwana.
Alikuwa linanoga lile.
Kapita kwa wangapi juzi kati yule Harmonize naye ulikonde naye kwa kufungua zipu na anahangaika mbwa yule. Alienda kumchukua nani huyu? Huyu alobadi Sanchi. Siku mbili tatu wameshindwa. Yaani yule anapenda watu wenye mili kama sisi. Yaani yule anapenda watu waliojaa.
Wamejaa.
Yaani yule Harmonize mwenyewe ndio roho yake iko pale.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kama kweli huyo mwanaume wa Sauzi angekuwepo basi angefanya michakato hata ya pete. Mbona hata pete hajafanya?
Ana pete.
Alafu karudi kwa Harmonize tu pete zimeanza sasa hivi.
Kwanza Harmonize ana vishindo. Harmonize ana vishindo. Na huyo mwanaume kama alikuwa sababu hatujaona pete, hatujaona hata gari hatujaliona. Lakini Harmonize alinunua ndinga mbili, Kajala 1, Kajala 2, hamkuziona?
Tumeziona.
Hamkuziona?
Juzi wamerudi tu wameenda kwenye yachi kuvalishana pete.
Yaani kwanza mambo pale mimi mwenyewe alinialika, sikutaka tu kwenda kwa sababu nilikuwa busy na mambo yangu.
Ah, wewe naye. Mambo kama hayo unakwepaje?
Unabwata.
Unakwepaje?
Yule mimi pacha yangu hawezi kuacha kunialika, njoo mdogo wangu kuna shughuli, nikamwambia mimi leo tu niko busy busy tu mambo mengi, lakini ningeenda. Alafu mimi yani si nikwambie.
Hujataka mambo hayo.
Sikutaka mambo yale.
Hujataka kujionyesha kwenye mastaa.
Yaani sitaki mimi mambo ya kwa sababu mimi mwenyewe kwanza star. Mimi kwanza star, mimi kwanza nina jina.
Usiniambie.
Mimi star.
Usiniambie. Hujataka kuonekana unawashobokea watu.
Sikutaka kuonekana nashobokea watu. Ndio maana mimi sikuenda kwenye ile yachi.
Ndio. Lakini subiri kwanza. Kwa hivi tunavyoona watadumu?
Wale wanadumu. Tuombe Mungu wale wanadumu, ndoa tunayo, tunatamba nayo na mimi ndo napeleka beseni.
Mtoto
Mimi napeleka beseni la mtoto anayezaliwa kwa Kajala, napeleka mimi beseni.
kwamba Kajala na mimba inasemekana.
Kajala na mimba kweli, mimba ina miezi mitatu.
We, kumbe penzi lilikuwa la muda.
Penzi lile la muda. Tangu ile siku kama mliona Paula alifanya sijui nini ile ya mtoto.
Ya mtoto ndio.
Maana sio amekumbatia kwa anaficha ficha mara Kajala sio nakata.
Wakumbatiana.
Tangu pale penzi lipo. Ile chokochoko ilikuwa chokochoko, lakini penzi lilikuwepo. Tuulizane sisi wenye umbea wetu na tunaujua.
Wanafiki tulikaa kimya tukakodoa macho.
Bibi yule ana mimba ina miezi 3 na mimi nimesema na hilo beseni lake nitopeleka. Yaani sio Mariam Uswazi, sio Fatuma Kitasa, sio Fatuma Chozi, wote naweka pembeni.
Mama Maria Mchozi.
Mariam yani wote naweka pembeni. Mimi naenda na kigoma changu kile cha Uruguay cha Uswahili.
Waswahili kabisa.
Mimi napiga judo, huyo mama Shia anapiga misamba, mimi namweka pembeni. Mimi napiga judo mpaka nafika kwa Kajala na beseni. Ai.
Sasa mbona itakuwa ya Kiswahili zaidi? Wewe sio wale wako wanazunguzungu.
Mimi mambo ya kizungu, huo uzungu upeleke huko. Mimi beseni langu ndo kama ninavyosema. Beseni langu naenda Kiswahili. Na mbuzi wangu namweka machinjo, namtoa machinjoni Vingunguti, napeleka mbuzi bibi akale supu.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Kuelewa. Natamani tumwambie neno Konde sasa kwa sababu amesharudi, kwa sababu alitoka akarudi akatoka tena akarudi, sasa hivi amerudi tena. Tumwambie neno moja kwa sababu tukitazama Kajala kuna namna anamsamehe sana kwenye mambo yote anayofanya. Hem, tumwambie neno Konde.
Bwana we Konde, we Konde, bwana Konde, popote ulipo unaponisikia wewe bwana. Kwanza wewe bwana macho yako yako juu juu. Maana bwana wewe utulii. Wewe mwenye kichwa kidogo kama mtoto taila. Bwana wewe kutulia uwezi. Sasa hivi ukiachana na Kajala tutakachokufanyia hivi Waswahili unatujua vizuri. Tutakupiga mawe kumana nawe mpaka uwanja wa Taifa. Unatujua vizuri sisi Waswahili. Yaani ukijua yule bibi umemuuzi tunaandamana. Yaani utakapomuuzi tu yule Kajala tutakachokufanyia hutosahau.
Hatajichanganya
Yaani wale yake ajichanganye na mtaka mimi ndio atatujua sisi Waswahili. Kwa sababu sio wenyewe kwanza ile cup sisi tunaipenda.
Waswahili tume. Sawa sawa.
Na la ya mtu star kwanza anapenda Uswahilini. Saa yote anapenda Uswahilini ndo kuna pambe, sio uko uzunguni. Pambe inaanzia Uswahilini na si ndio utoto ina uswazi wetu. Usi unanielewa?
Kuelewa. Na kuelewa. Kwa maana hapa akifanya chochote tu Waswahili mporererere
Waswahili tupo lele lele. Yaani hatulali, si hata saa 8 ya usiku.
mnaamka naye.
Tunaamka naye. Yule tunaamka naye yule. Yule tunamtia ngumi mpaka kwao huko Makondeni.
Sawa sawa. Lakini katika kapo zote alizotoka nazo wewe unazijua zote.
Zote kuna Sanchi, kuna Posh Queen,
Kuna Sanchi pale, Sanchoka, kuna Poshi, walipita wadada wengi, kuna Mama P.
kuna huyu mwingine sijui nani sijui
Mwanamke yupi hasa unaona akikaa na Harmonize anaendana naye hivi?
Kajala, hamna mwingine. Yaani hakuna mwanamke anaendana na Harmonize zaidi ya Kajala. Yaani kote tuongee, umbea tuache pembeni, tufunike kombe mwanadamu apite. Harmonize, Kajala. Na ndo yani ndo wanapendeza. Lakini hao wengine wakitembea wanaonekana kama nanili mdoli kati wako ni sanamu. Yaani kwanza hawaendani. Lakini wenyewe wale kabisa unaona kabisa wana mechi.
Kama
Kama mdoli kati wako ni sanamu, wengine wanaongozana nao. Mimi hata siwaelewagi kwa kweli.
waelewi kabisa.
Sijawahi kuwaelewa.
Sawa sawa. Na hawajawahi kukuvutia.
Hawajawahi hata yani hata kunishawishi. Alafu kwanza hata wakienda mazoezini wanatupostia. Ushamuona Konde alivyomwacha walivyoachana na Kajala, ushamuona anaenda hata mazoezini kutupostia.
Sio sana.
Subutu.
Akienda mara moja mara mbili.
Kwanza mazoezi yenyewe aliacha. Haya mazoezi anaenda kumpigia nani gym wakati uwanja wa mazoezi alikuwa anaenda kumfanyia nani hiyo gym?
Alikuwa anaenda mazoezini kwa sababu Kajala anafanya mazoezi.
Kwa sababu Kajala anafanya mazoezi na anapenda mazoezi, ndio bwana naye akajifanya anapenda mazoezi. Lakini yule bwana mnafiki, hana hata mazoezi anachopenda. Sasa hizo wanavyorudiana utamwona kila siku mazoezini na vilodio na miziki. Wanambwembwe. Yaani watatufanya tusilale saa zote tujiunge wifi. Na hivi kwetu tena ndo mambo ya wifi mpaka tuende kwa jirani, jirani wenyewe mpaka kupe password tunakoma.
So leo.
Saa nyingine tunakaa mpaka saa 6 usiku nje unamsubiri.
Na akikufungulia leo kesho anakufunga.
Anakufungia, unakaa mnamsubiri mtu akupe password, umekaa hapo nipe basi.
Unabembeleza.
Unabembeleza Paka akikupa basi unajiunga paka unasinzia hapo hapo, angalia mambo ya mtandao.
Sawa bwana. Zungumza neno na mashabiki sasa ambao wamependa hili penzi la Kajala na Harmonize kurudi. Waambie jambo.
Mashabiki jamani, ambao mnapenda ili penzi lirudi, niwaambieni kitu. Sasa hivi jambo letu ni moja tu. Hawa watu wakiachana si mwendo ule ule, ni mawe. Yaani Harmonize tunamtia mawe ya kichwa yule mpaka anakuwa mdogo kama kiatu. Maana huyu kashazoea kutuchezea chezea, huyu mwana mashavu kana anapigwa makofi. Huyu kashazoea kutuchezea. Yaani sasa hivi akiona tu ameachana naye, sisi ni ngumi na mateke.
Sawa sawa.
Sio mnanielewa?
Ni ngumi na?
Ngumi na mateke na mawe.
Sawa sawa.
Si hatutumii nguvu kubwa. Ila mziki wetu atauona.
Hamtaki mbamba.
Hataki mbambamba.
Sawa sawa.
Ila asubutu. Yaani asubutu Harmonize popote ulipo unanisikia, usubutu. Kwanza Kajala pacha yangu na nina uchungu naye, subutu uone. Tukuonyeshe kazi watoto wa Uswazi.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana.
Asante na wewe, karibu tena.
Asante. Ila nataka miguu ya kuku, maana nimeambiwa Uswahilini kwa miguu ya kuku. Na nyama robo za 300 wanasema.
Yaani huko miguu ya yaani huku miguu ya 1000 Unatuliwa mchuzi pilipili nyingi. Yaani unakula ugali huku unalia. Alafu ndo unakuwa una test. Miguu ya buku tu. Tunakula mimi na wewe na mingine nakufungia unapelekea watoto wako nyumbani.
Sawa, asante sana.
Ah, karibu.